Simba na Young African wameingia kwenye sintofahamu na ugomvi ni mzito kutokana na wote wanataka wamsajili mchezaji wa aina moja. Je, ni mchezaji wa aina gani huyo ambaye anakuja kugombanisha vilabu hivi viwili kati ya Simba Sport Club na Young African? Pia tutamfahamu hapa Tubone Media anacheza nafasi gani, pia tutamfahamu Tubone Media, lakini pia tutafuatilia historia ya huyo mchezaji na kwa nini anawagombanisha Simba na Yanga. Yote tutakuletea hapa Tubone Media, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Tupo hapa kwa ajili ya kuleta update zinazo trending kila siku kwenye upande wa michezo na burudani. So kama we ni mpenda michezo, we kama mwana burudani, basi mahali pako ndipo hapa. Wajanja wamesubscribe kwa kufanya hivyo, na wewe ukisubscribe unakuwa umejiunga moja kwa moja na familia hii ya michezo na burudani. Lakini moja kwa moja twende kwenye klabu ya Young African na Simba Sport Club wameingia kwenye sintofahamu, na hii yote ni kutokana na kung'ang'aniana mchezaji ambaye amekuwa akikiwasha na ambaye amekuwa na takwimu nzuri kutoka kule ASEC Mimosas, na huyu si mwingine ni Suleiman Fofana. Na Suleiman Fofana bwana anakipiga kule ASEC Mimosas, na huyu ni attacking midfielder. Na kuikumbuka kwamba Simba na Young African wote wapo kwenye uboreshaji wa vikosi vyao. Ukianza kuangalia Simba Sport Club wamefanya maboresho makubwa kwenye hili dirisha dogo la kuwaleta wachezaji wenye kasi na wenye uwezo. Tumeona wachezaji kama Ino Sospin Loemba, tumeuona uchezaji kama wakino Oula, pia tumeuona uchezaji kama wakina Lebase Gueye. Lakini Simba Sport Club wajaishia hapo na wanazidi kufanya usajili, na Young African pia wamefanya usajili. Tumeona wameingiza striker hatari Depu, lakini pia wameingiza wachezaji wengi sana, na hivyo basi Simba Sport Club na Young African wameingia kwenye sintofahamu baada ya kumtaka Suleimani Fofana kutoka kule ASEC Mimosas. Sasa tumfahamu Suleiman Fofana, kwa nini Simba na Young African wanagombaniana mchezaji huyo? Kwanza kabisa tufahamu historical background, yani historia yake. Chimbuko la utoto, alizaliwa tarehe 1 Mei 2006 nchini Ivory Coast. Kama vijana wengi wa nchi hiyo walianza kucheza soka la mitaani kabla ya kujionesha kipaji chake, na malezi aliyokulia ni kwenye the Minifscom Academy, na hii ni academy iliyopo kule inayomilikiwa na ASEC Mimosas. Na hii academy bwana, umepita wachezaji wakubwa kwa mfano kama vile Yaya Toure, lakini pia hizi ndo takwimu ambazo zimemfanya Simba na Young African kuingia sokoni na kupambania huyu mchezaji. Ni kwamba takwimu hizo ni 2026 amefunga mabao 11, ndiye kinara wa msimu huu badala ya raundi 21, na kule Ivory Coast ndiye kinara wa msimu huu akiwa amefunga mabao 11 akiwa na uzi wa ASEC Mimosas, lakini pia ametoa asisti tano, yaani usaidizi wa magoli matano, lakini yeye ametia kambani magoli 11, lakini usaidizi wa magoli ama kama asisti ametoa tano. Na tukio la hivi karibuni tarehe 1 Machi 2026 alifunga mabao mawili muhimu yaliyoipa ASEC Mimosas ushindi wa goli 3-2. Na hizi ndizo takwimu za mchezaji huyu ambaye anagombaniana na Simba na Young African, Suleiman Fofana. Je, kati ya Simba na Young African nani atafanikiwa kumng'oa kiungo huyu kutoka kule ASEC Mimosas? Yote pia tutakuletea hapa Tubone Media, lakini pia tunarudi kwako wewe shabiki, wewe una maoni gani kuhusiana na bato ambalo linaendelea kati ya Simba Sport Club na Young African? Lakini pia tutakuletea nani ambaye amefanikiwa kushinda hili bato kupitia hapa hapa Tubone Media. Kwa hakikisha umesubscribe ili usipitwe na mengine yanayokuja. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.